Yaani kifupi sasa hivi Bongo tumeweka imani sana kwenye Instagram. Huyu Millard Ayo anapoteza watu. Watu wanamwamini Millard Ayo kuliko kitu chochote. Mtu anaenda kumwamini Millard Ayo kuliko hata mtu aliyezungumziwa na Millard Ayo. Inaweza katokea labda msanii amepata ajali akajisnap. Ah, mimi Tanzania mitego tumepata ajali, tunamshukuru Mungu tuko salama. Akaposti pale. Mtu anaingia kwenye page ya Millard Ayo anaangalia, mbona Millard hajaposti? Yaani hawamwamini mpaka muhusika mwenyewe hawamwamini kabisa ni. Yaani kifupi ni kitu cha kufanya tumwombee Millard Ayo aishi sana. Mimi nawaambia hata ikitokea siku moja Millard Ayo na yeye kavuta, itakuwa kazi sana kuwaaminisha watu mpaka aje Millard Ayo mwenyewe aconfirm. Oh, nimevuta. Unajua nchi zingine watu wanaokumbuka ni watu waliofanya vitu vya maana, vitu vya msingi. Ila Bongo, tuna watu wetu kwa kukumbuka. Manunda nunda fulani hivi. Yaani Bongo utakuja kuamini kitu hata labda maeneo ya shule. Kuna dogo labda amegoma. Hapa hakumbukwi mtu aliyepata 1 wala mtu aliyepata 2. Linavutwa faili la mshikaji. Kwanza hata walimu hawamjui jina, wanamjua nickname tu. Alafu atibichwa. Wanaanza sasa kumblandi ili wewe ushuke. Unajifanya unagoma wewe. Alikuwepo huyo, alikuwa anaitwa Alafati Bichwa. Kwanza alikuwa haji shule. Akija shule mpaka amesikia kuna watu wa damu salama. Anakuja anakunywa soda na damu atoi. Thank you so much guys, my name is Ndaro. Ya, hiyo ndo Bongo yetu bwana. Na tunapoelekea sasa hivi hata kazi za utangazaji wa taarifa habari zitakuja kuwa ngumu sana. Bongo bongo hapa zitakuja kuwa ngumu sana. Kwa sababu mpaka kufika jioni mbongo anajua kila kitu kilichotokea nchini. Kwa hiyo anakuja kufanya marudio tu. Na utakuja kujua kama ni marudio hata labda mmekaa sebuleni mnaangalia TV hivi, hata bi mkubwa anavyoingia na yeye anakuonyesha kama anajua kilichotokea. Anaanza kuuliza hivi mnaangalia taarifa wapi? Anambia hii ni ya Kigoma. Unasikia ah, ngoja nikae hapa nisubiri ile ajali ya Kimara. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama hatutatoa makofi kwa wabongo. Makofi kwa wabongo jamani. Hawa watu wanastahili kupigiwa makofi maana hakuna kitu hawajui. Yaani kinachokuja kunishangaza zaidi mpaka sasa hivi washajua wenyewe siku ya mwisho wataenda wapi. Unakutana na mbongo, haijalishi ni mwizi ni mchawi, anakuthibitishia kabisa, oya tutafika mbinguni tumechoka sana. Yaani ana uhakika kabisa, ni wewe kama unahisi kuna moto ni wewe. Yaani anachojua kweli atafika amechoka, lakini ni mbinguni.
Sister, shwari.
Eh, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ah, sawa nimekuelewa kinoma.
We vipi?
Au basi, acha tu, acha.
Bimasa naomba utabu hivyo hivyo na wewe mpumbavu tulia hivyo cheza ya kikapu.
Unacheza mimi?
Mikono juu. Mikono juu. Weka mikono juu. Macheza kamari, mikono juu.
Wewe mcheza bwana.
Au basi mimi ni konda. Endeleeni.
Wewe njoo. Wewe. Kama kawaida.
Sasa sikia, mimi nina ex wangu nataka umchape mabango fulani hivi.
Eh.
Tunze.
Eksi wangu nakuchukia we mbwa, natamani hata ufe au sombwe na upepo kimbunga, bali nikikutupe uliwe na samaki, nisikuone tena.
Au basi, yani wewe mabango unayompa hata Mungu atanichukia mimi sasa. Sifa ipo kwenye image mbili. Ukisifiwa inaweza ikawa labda umefanya kitu kizuri kimewavutia watu, lakini na ukisifiwa sana jua kuna msala. Kuna situation unaenda shule umechelewa, umeenda saa 5 mchana asubuhi ile. Umefika shule unakuta walimu wamekaa nje. Atajitokeza mwalimu mmoja tu, ah, mkuu wa shule mbona umewahi sana leo, kuna nini? Thanks so much guys, my name is Ndaro. Serikali sasa hivi inatuchonganisha sana. Inatuchonganisha sisi vijana tuliohitimu vyuo afu tuko nyumbani. Kuna muda umekaa nyumbani na bi mkubwa mnaangalia TV, kinaruka kipindi cha vijana waliojiajiri. Sasa hapo wewe unakuwa huna cha kucomment, unakaa kimya tu. Na bi mkubwa anakaa kimya ili usikie kinachoongelewa. Sasa mwisho wa kipindi labda jamaa anaambia hebu toa ushauri sasa kwa watu wanaoangalia TV. Jamaa anasogea pale. Ningependa kutoa ushauri kwa vijana wenzangu waliohitimu chuo, tusibweteke nyumbani.
Comment tu, hakutaji direct, utasikia huyu hapa semeni nyewe labda hata wasikilize.
Unakaaje hivi sasa mzee? Sogea nyuma ukae vizuri kwenye kiti.
Wewe unanyoa kichwa, unanyoa mwili. Sija kupangiwa na sija.
Hebu toa kofia.
Wewe ukanyoa bila kutoa kofia bana.
Wewe unanyoaje bila kutoa kofia?
Wewe tangama
Toa kofia. Hebu toa mwani.
nitoe miwani wewe na ile una matatizo kweli.
Wewe dogo, hebu toa mwani pia.
Kwa hiyo wewe ukanyoa vipofu au? Wewe bana unanyoa nyuso, unanyoa nywele.
Na sasa haya hapa chini nitapitishaje mashine?
Au sikia. Au basi toa mimi nani.
Eh?
Sitaki tena, sinyolewi tena basi. Kuna kitu nimekumbuka.
Wewe dogo, usiniletee habari za kiboya hapa. Wewe unijui vizuri. Wewe unijui vizuri wewe dogo.
Basi nishakwambia mimi kuna sababu sitaki kunyolewa tena.
Hebu tulia wewe.
Kuna sababu zinazofanya mimi nisinyolewe tena, nishakwambia wewe hutaki kunielewa.
Sababu gani?
Kuna sababu wewe kibinadamu hizo sababu huwezi kuziona.
Umeshakaa kwenye kiti, haya nipe hela yangu.
Wewe ni binadamu, huwezi kuziona hizo sababu.
Ah, kwa jini au si?
Kuna sababu ziko nje ya uwezo wangu, yaani.
Ah, hebu tulia hapo tunanyoa.
Mimi sinyolewi tena, nishakwambia toa hivi jola, toa hiki kijola chako.
Nishakufunga ki
Sitaki tena, toa. Nitakichana.
Eh?
Toa hiki kijola, mimi sinyolewi tena.
Wewe dogo unijui vizuri.
Nishakwambia ubasi wewe unielewi.
Wewe dogo unijui vizuri. Hapo unanyoa na hela unalipa. Oya.
Oh, amuone anavyonyanyasa huyu, mnaangalia tu.
Sikia. Sikia. Ah, sepa.
Mimi nishakwambia nipe vitu vyangu.
Pita hivi, sepa. Nipe.
Mimi nishakwambia ubasi hutaki kunielewa.
Sema kuna watu wengine. Hebu nenda bwana.
Na siji kunyolewa tena huko.
Sasa kwani usipokuja kwani wewe unafiwa ndio wewe ndio uko peke yako? Kwenda.
Haya, huu mlango unanifungulia au nivunje? Njoo nifungulie mimi nitoke.
Wewe follow me.
Baby, cha kushukuru Mungu ni kwamba umenipata nishatoboa tayari. Ya, sasa hivi najulikana nini mambo kibao, si unajua? Ya, si unaniona vizuri kwenye video? Mambo ya video call. Tena sasa hivi mke wangu nalindwa, ngoja nikuoneshe. Sasa hivi nalindwa. Unamuona huyu ambaye anakuja nyuma yangu, ni bodyguard wangu. Ananilinda baby. Baby, nalindwa sasa hivi. Umeona?
Wadogo. Wadogo.
Sikia, ngoja nitakucheki baadaye, kuna hitilafu imetokea.
Wadogo. Wadogo. Nakusikia, nani anakulinda?
Nilikuwa naongea na simu bro.
Eh, nimekusikia mimi ni bodyguard wako nakulinda. Nani anakulinda hapa mdogo?
Nilikuwa naongea na shemeji yako.
Dogo, mimi na akili timamu mdogo wangu. Wewe ndio kuniambia mimi nakulinda eti?
Sasa sikia bro.
Unanifahamu vizuri mimi.
Ngoja basi nikwambie kitu.
Dogo, nitakupasua.
Ngoja sasa nikwambie. Mimi wewe kama unataka kunipigia usinipigie hapa mbele za watu. Tutafute eneo unipige.
Yaani mdogo wangu nikosee, alafu nichague pa kukupigia.
Hapa penyewe nakubishia wewe.
Ah, wewe dogo.
Kwa mbele za watu mimi siwezi kukubali.
Sasa utagongwa hapa hapa mdogo wangu.
Hapa kuna watu. Kwa mbele za watu siwezi kukubali.
Kwani wewe video umepigia wapi?
Tukienda kule penyewe fresh, ila kwa mbele za watu huwezi kunipiga.
Video si umepigia hapa?
Mimi kwa mbele za watu nabisha.
Unanitafutia kwa kukupigia na kupiga hapa hapa mdogo wangu.
Kwa mbele za Oh yeah, wanangu wa MTAA, MTAA, napozungumzia mtaa kwa mtaa nadhani mnanielewa.
Wewe dogo.
Leo niko na mwanangu ambaye ana trend kwa kubust, napozungumzia masuala ya gym tunaelewana eh. Oh, inakuwaje mwanangu?
Fresh inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Good.
Mwanangu, mbona umejaa sana? Nini siri yako ya mafanikio labda?
Bro, unajua kujaa ni process.
Eh, najua.
Mimi napiga gym tu, gym sana, nashinda gym muda mwingi.
Unakula sana mazoezi.
Nakula mazoezi kuliko kula chakula bro.
Ni mtu gani anakuinspire kwa masuala ya gym kama?